Kibenge TV.
Na mnaniambia nitakuwa na neno la kusema. Ninaifanya hivi, mnaniruhusu hivyo, lakini kwa huyu kijana ambaye nililea pia kwa mikono yangu kusema maombi leo, hata mimi naomba. Baba Mungu wa mbinguni juu, ninakuwa na neno la shukrani kufanya maombi mbele ya msiba mkubwa ambao umetupata, na wewe ndiwe unakuwako na kemea misiba na vyovyote, uko juu ya yote. Uturuhusu kufanya ile tafanyika hapa, uiongoze mwenyewe Roho Mtakatifu atawale nafasi hii, tupate kuanza na kumaliza kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Tunakamata mwimbaji sote 276, 276 katika nyimbo za wokovu. Tunaendelea na waimbaji, ujumbe na Sentinelle na malizia.
Siku ya kuisikia barabara kwake, tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake.
Tunasema asante kwa ujio wenu. Tunasema karibu kwa baba wote.
Amen, amen.
Tunasema karibu kwa mama wote. Tunasema karibu kwa vijana wetu wote. Mungu awabariki sana. Tunasema karibu kwa watumishi wote wa Mungu. Tunakuwa na makomuniti mbalimbali hapa. Tunasema karibu sana kwao. Tunasema karibu kwa baba na mama waliopoteza kijana huyo ndugu yetu Michel atuacha. Furaha ni kwamba alitengeneza maisha yake hapa hapa kanisani. Humu alibatizwa na humu mama mke wake Selua alifika na ujumbe ya kwamba mume wake ameachana na shida, mambo ya kupotea na kuomba msamaha, na alipata recommendation ya kanisa kwa kuhudhuria kwa Bukavu. Basi hii ni bahati kubwa. Uimbaji wametuingiza katika kuimba. Wale ambao wanategemea vya kupita wanashindwa na kulinda moyo. Ni salamu nzuri kwetu ikiwa tungali tunaishi, tulinde moyo, tulinde moyo, tulinde moyo. Tunakuwa na wachungaji wa makanisa. Kama kuna wachungaji wangesimama kwenye wako.
Wachungaji wasimame. Marevera pasteur wasimame.
Tunasema hasa mchungaji wa Lemera, huyu na wetu alikuwa nyumbani mwetu, alilea Michel. Michel alipozaliwa, Mbozi alikuwa mlezi wake. Tunasema karibu sana kwake. Na wengine mapasta sasa nao wasimame. Mapasta wote wasimame. Hawa wanachunga kanisa au makanisa yetu ya distriki, tunakuwa na distriki sita na sehemu imefika na vile. Waliposikia kwamba mtoto wa Kavuye amehamishwa, wameacha vyote nyumbani na kuja kutufariji. Mungu awabariki sana. Wapasha habari njema nao wangesimama.
Waevangelista wote wangesimama. Tunasema karibu sana kwenu sana. Mashemasi wangesimama. Mashemasi wengi ikiwa ya kwamba mmesikia tumepotelewa na kijana wetu na mmeweza kufanya hatua kuja kutufariji. Asante sana. Wahudumu na vikundi mbalimbali, wale wanaongoza vikundi mbalimbali kama maombi, kwaya na kadhalika, wale wanaongoza vikundi wangesimama. Tunasema karibu sana. Na labda madistriki mengine yamejibu. Watu kutoka distriki ya Kiliba na Wakristo wenye kutoka Kiliba, Bukavu, tunasema karibu kwenu. Mungu awabariki sana. Kutoka Bujumbura kama wako hakuna. Kwa jumla tunasema karibu kwa nyinyi nyote na Bwana awabariki. Asante.
Ya Mungu ndio inaitwa mawazo na dhamiri. Hakuna mtu ambaye hana dhamiri ama hana mawazo, na kila ambacho mtu anatenda dhamiri yake ni shahidi. Ndio maana siku ile kule mbele hakuna mtu asema kwamba mimi sikujuaka ama sikuwa naelewa. Hapana, mtu awe katika hali gani, yale ambayo anayafanya inaandikwa ndani ya moyo wake. Alafu huyu mtu akipata neema ya kukumbushwa ya kwamba mwisho wake inahitajika ajitayarishe, ndipo anajichunguza, anajikagua na anajiuliza, mwisho wangu ukifika nitaenda wapi? Nitarudia namna gani? Tayari tumesikiliza ushuhuda ya kwamba ndugu, baada ya kuchunguza maisha yake ameona vizuri kwamba hapana, atengeneze. Haleluya! Kama mimi niko hapa, kama wewe uko hapa, lengo letu kubwa ni kufanya kwamba tutengeneze na Mungu, tutengeneze na Yesu. Na katika maneno yake Mungu tunaambiwa ni vizuri mtu kuwa na mwisho mzuri, lakini inafaa kutayarisha kwa akili, kwa namna wakati unajaliwa, fanya kwamba uwe na mwisho mzuri. Tunasoma neno la Mungu katika Mhubiri sura yake ya 7 na vesi yake ya 8. Nikipata msomaji anaweza kutusaidia kufanya usomi kwa utukufu na kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasoma kitabu
Sura 7 versi yake ya 8.
Tunasoma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 7 na mstari wake wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Amina.
Amina. Hayo ni maneno ya mojawapo ya watu ambao wamejifunza maisha ya watu duniani. Amebarikiwa kimaisha, ametunukiwa, lakini anaambiwa ya kwamba ni vizuri ajifunze kuwa na mwisho mzuri. Kama tumefika hapa, kila mtu ana mahali kwenye alitoka na huko pia atarudi. Isipokuwa katika miji mikubwa kuna watu ambao hawana kwao, wanaweza kushinda wanatembea na mchana wanashughulika, lakini usiku ukifika basi pote pale atakutana kwamba usiku unapofikia analala papo hapo. Hao watu wako duniani katika nchi yetu ya Kongo na wengi wao wanakuwa ni watu wahalifu. Mtu ambaye anakuwa na akili timamu si vizuri abakie bila kujua atalala wapi. Sema njia iko na mwisho wake. Mwisho wa njia ni mlango, na mlango ni kwenye nyumba. Wewe ambao unakuwa hapa uko na siku umezaliwa, haukuichagua wala mimi. Kama vile jamaa lako, vile pia kabila lako, hakuna mtu alifanya uchaguzi. Na kupitia hapo Mungu ametupatia namna ya kuanza maisha. Tukaitwa kwamba tuko watoto wadogo, tukapata malezi, na kwa neema yake Mungu tunakulishwa na tunasaidiwa, tunakuwa jinsi tulivyo leo. Wamoja katikati ni watoto, wengine ni vijana na wengine ni watu wazima, na tunakuwa na wazee. Haleluya, haleluya. Bahati mbaya, vijana wanapowaona wazee jinsi wanafanana, wanafikiri kwamba vile vile walivyo ndio vile maisha yao yalivyo. Miaka imepita, tunaona vijana wanatafuta wazee, labda waseme kwamba hawahitaji kuishi na wazee. Lakini hapana, vijana hamtakuwa mnaishi bila wazee, maana mnahitaji kupokea kwao elimu na maarifa na akili na maongozi yoyote yale, kwamba ni utawala wa nchi, kwamba ni uongozi katika kanisa, mtapokea maadhibisho kupitia wazee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unakataa utapata elimu ya huko barabarani, inakuwa ni elimu mbaya. Kama dunia inaharibika, sababu watu wengi wanapata elimu ya barabarani, lakini wale wamefundishwa na wazee wanakuwa ni watu wanaleta heshima kwa watu wengine, ukijua kwamba na mimi pia nitakuwa na mwisho. Historia ya maisha yetu inakuwa na mwanzo. Tumeanzia kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Adamu, akaongezewa wa pili akaitwa Hawa ama Eva, na Mungu akaleta mlango wa baraka kwao. Haleluya. Na sisi sote hapa hatuna Waadamu wawili. Adamu tumefanyiwa kwake ni mmoja tu. Ndio maana katika mengi tunafanana, tunachangia na inakuwa vigumu kuyatenganisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwafrika mmoja akawa mgonjwa huko katika nchi za kigeni mbali, kwa nchi za wazungu, ikabidi aongezewe damu. Sasa waganga wakaenda kuangalia damu ya ule Mwafrika inafanana na damu ya mzungu. Haleluya. Sababu gani? Mzungu ni mtu na Mwafrika hayuko mtu. Tuko watu. Na Mungu akafanya kitu chenye wao wanakuwa nao na sisi pia tunakuwa nacho. Haleluya. Sote tunachangia mazingira ya maisha, hata ingawaje leo tunafikiri kuyachafua, lakini hapana, hapana kuchafua mazingira ya watu. Haleluya. Haleluya.
Hapana kuchafua mazingira kwenye watu wa Mungu wanakaa. Maana kwa mwisho Mungu atakuuliza, sasa hilo ulikuwa unafanya ulifikiri sasa wewe unakuwa juu ya Mungu? Tungali tu chini. Mwandishi wa Zaburi anapotukamata picha wanadamu wanapo kwamba sote tuko chini ya uvuli wa mauti. Sote hapa. Hakuna ambaye hayuko chini ya uvuli wa mauti. Awe msomi, awe jeshi, awe mtawala, awe nani, kwa sababu ana ile pumzi amepokea kutoka kwa Mungu na ilikuwa na mwisho wake, naye pia yuko chini ya nguvu zingine. Ndio maana anaweza kusikia njaa, anaweza kugonjwa, na naye pia pakubwa hawakufake. Hawakufake. Juu ya nini? Ni watu. Haleluya. Sasa Mungu akaona ya kwamba hapana, hawa watu kwa sababu wamechafuka kwa kuniasi mimi Mungu, inafaa niwatengenezee mwisho mzuri. Hiyo ni mipango ya Mungu. Wokovu wetu inakuwa na historia nzuri sana. Soma katika Waefeso ile sura yake ya kwanza verse yake ya 3, karibu kwa ule mwinjilisti, historia ya wokovu wetu, mwisho wa maisha yetu mbele haujafika, lakini Mungu amefanya mpango. Kama vile wale wa entrepreneur anapotaka kufanya kazi, anafanya budget, anafanya mpango wa kazi, anafanya projet na anapanga vitu vyote. Je, jinsi anapanga alishakuwa navyo? Ni kwenye karatasi tu anaandika nitahitaji hiki na kile na kile, lakini hajakuwa vinatoka ndani ya akili zake, mawazo yake, na hapa anasema nitahitaji gari, hapa nitahitaji watumishi, na anapanga na mishahara, lakini bado yuko katika akili yake. Sasa Mungu naye ametufanyia mpango wa maisha kwamba maisha yetu yawe na mwisho mzuri. Karibu kwa mwinjilisti.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 sura 1 na ya 3.
1 verse ya 3.
Biblia neno la Mungu inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amen.
Endelea.
4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Ngoja kidogo niulize wasomi, rudia tena.
kama vile alivyotuchagua katika yeye
Alituchagua katika yeye wakati gani?
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tulichaguliwa. Haleluya.
Amen.
Utanizuia? Utanikataza nisikie jina la Yesu Kristo? Utaniwekea vikwazo? Hata kama utafanya mipango yako kama ile mwanadamu yako itakuwa chini ya Mungu itakuwa juu. Haleluya. Endelea.
Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ili tuwe watakatifu. Amen.
Amina.
Lengo la Mungu, shabaha ya Mungu kuleta hapa kwa ile andiko la leo ni kusema na wewe pia fanya hatua. Haitakuwa vizuri uje kusindikiza tu huyu ndugu na kwa mwisho wa maisha yako usiweze kumuona mahali ambapo amekwenda kutulia. Sisi tunakuwa na matumaini, tumesikiliza katika maombi ya kwamba huyu ndugu ametengeneza, na kama tunaleta hii mwili hapa ni kwamba tunakuwa na ushuhuda. Kama angekataa kutengeneza, kama hii mwili hatuko nayo hapa. Na siku na wewe utaamua kuwa mwamini, utasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana, utakuwa umeandikwa kwenye kitabu cha watu wenye kuwa na uzima kabla bado tungali duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiri ungefurahi kama leo utakuwa uko lakini unajulikana mbinguni, ni kusema hata ulimwengu ufanye mbinu gani, tuko tunaenda. Haleluya. Kwamba ni magonjwa, kwamba ni njaa, kwamba ni vita. Najua kwamba hatuvitaka, lakini katika njia hizo zote tuna mwenyewe alishakatangulia. Alishakatangulia. Hakuja kufanya aventure, hapana. Historia tunasoma hapa ni mambo inakuwa ni maneno ya Mungu. Mungu hasemake uongo wala hatani yake, hapana. Maneno yake yote, ahadi zake zote ni amina. Na kwa sisi wanadamu ni kusema ndio. Mungu anaposema huwezi kubishana na Mungu.
Sisi Mungu anaposema tunasema ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ukisema ndiyo kwa sauti yake Yesu Kristo kwamba leo uokoe utengeneze maisha yako, mbingu itakufurahia na mbingu itafanya sherehe ambayo itazidi ya kwetu hapa, maana mwanadamu mmoja anapotengeneza maisha yake, haleluya, mbingu inafanya sherehe. Mwana mpotevu aliporudia kwa baba yake baada ya kufanya gharama nyingi sana, ameharibisha mali ya baba yake, lakini alipokwenda mbali, kumbe baba yake alikuwa na moyo wa mtoto wake ndani ya maisha yake. Hiyo ni roho ya wazazi, wa mama hasa, wa mama hasa.
Mwaka wa 2022. Kiingilio. Mtu akifa je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Ayubu 14:14. Kuzaliwa. Marehemu amezaliwa pa Uvira tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1959. Majina. Marehemu alipozaliwa alipewa majina yafuatayo: Ndondwa Kasomo Michel wa jamaa la Balabwe. Wazazi. Baba yake anaitwa kwa majina haya: Kavuye Ndondwa Amos wa ukoo wa Balabwe, yu hai. Na mama yake aliitwa kwa majina haya: Nambujambe na Mhanuka Ana wa ukoo wa Balingi, yeye pia ni marehemu. Masomo. Marehemu Ndondwa Kasomo Michel alisoma shule la msingi kunako Epe Kasenga na kupata cheti cha somo la sita certificat mwaka wa 1973 na akaendelea kwenye Institut ya Zuhuri akapata brevet cycle d'orientation tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1975 wakati wa Ruti Johnson kama prefet wa masomo. Pia akaenda kufanya humanité kwenye Institut Bwindi na kupata diplome d'etat en pédagogie, yaani ya kielimu mwaka wa 1981. Hakuchoka, akaendelesha kwa chuo kikuu pa Kinshasa, yani universite. Wokovu. Marehemu Ndondwa Kasomo Michel amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi kwa kanisa la Sepza, leo ni Msepaki Uvira Kasenga mwaka wa 1918. Kazi. Marehemu Ndondwa Kasomo Michel amefanyikiwa kufanya kazi mbalimbali. Mwalimu Wepe Kasenga Uvira. Amekuwa directeur kwepe Ndolera Pandolera Grupe Maji Tara Luvungi. Pia amefanya kazi za uchuruzi hata kwenda Tanzania. Amekuwa na salon de coiffure mbili Uvira na Bukavu, na amekuwa na alimentation kubwa pa Bukavu kwa wakati. Pia alikuwa mtumishi wa serikali mtransforme hadi amemaliza maisha yake, iko chef de bureau. Ndoa. Marehemu Ndondwa Kasomo Michel ameoa mke wake anayeitwa Selua Kolondo Henriette mwaka wa 1982 kwa jamaa la Bakusu na kuzaa naye watoto 9. Na katika maisha ya ujana wake alitereza kaloko na kuzaa watoto 3 wa kike kwa wanawake wawili. Uzazi. Marehemu Ndondwa Kasomo Michel alifanikiwa katika uzazi wake kupata watoto 12, mkiwemo wa kiume 5, wa kike 7, wote wako hai. Magonjwa. Marehemu Ndondwa Kasomo Michel amesumbuliwa na magonjwa kama watu wengine yafuatayo: hypertension, AVC, malaria na tifoide kama watu wengine. Matunzo. Marehemu Ndondwa Kasomo Michel ametunzwa sana kwa hospitali General pa Bukavu, Clinique Biobdi Bukavu, Clinique Biofarm Bukavu, Centre Medical Permanence Bujumbura, Clinique Rungita pa Bukavu. Hayo yote haikufaulu, ila ameneemishwa kutengeneza maisha yake katika hali hiyo ya magonjwa kwa kanisa letu la Utimsepaki Uvira Kasenga, na akapewa recommendation ya kushiriki kanisa la Utimsepaki Philadelphia Mkukwe pa Bukavu, na akapewa Biblia kama silaha kubwa ya kumchunga. Kifo. Ilipofika siku ya 4 kukuja siku ya 5 tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu pasaa 10 ya usiku, roho ikaachana na mwili, na marehemu Ndondwa Kasomo Michel akaaga dunia akiwa katika mavazi meupe, pia akiwa na miaka 63 aliyoishi hapa duniani.
Na akiacha jamaa la watu 23, yaani watoto wake 12 na wajukuu 11. Shukrani. Jamaa la Balabwe, Balingi, Bakusu, kanisa, marafiki, pia majirani. Namshukuru kwa yote aliyotufanyia hapa chini ya jua na kumtakia mapumziko mema paradisoni. Asante.
Tunaingia kwa kipindi cha hotuba mbalimbali. Tunaanza na kanisa la Uvira Kasenga. Karibu mapasta.
Haleluya. Haleluya. Hiyo kwa ruhusa ya mchungaji wa kanisa letu na kwa niaba ya baraza la wazee wa kanisa hili, tunakuwa na muda huu kuweza kusema kwanza na familia. Mungu alete faraja ya kutosha. Na kwa kuwa huyu mpendwa amemaliza mwisho wake vizuri, nitamwomba kalo kwemba liko tugende bera higulu ile verse ya kwanza na pambili. Bera higulu mukaya kagemu, mukaya kagemu, mukaya kagemu, tugeni bera higulu mukaya kagemu, mukaya kage kisha tukaluhuka, tukaluhuka, luhuka naho mukaya kagemu, mukaya kagemu, mukaya kagemu, tukaluhuka naho mukaya kagemu, mukaya kage kisha. Amen. Tunakuwa na shada la ua kushuhudia na kuhakikisha ya kwamba huyu ndugu, kwa kuwa kinywa chake kimefunguka na kumkiri Yesu mwisho wa maisha yake, tunatoa shada hili la ua kama vile alama tu ya kwamba huko kwenye mtangulia sasa kwenda, Mungu anajua mahali yupo. Mungu anajua atamuweka wapi, na zawadi zake za huko, ya kwanza ni uzima wa milele. Mungu atubariki. Amen.
Ndiyo, tunashukuru. Tunaalika kanisa la Mchumse Pake Bukavu. Jumbe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama mnaniona mimi nasimama hapa, ni delegation kutoka Bukavu ya kanisa la Karmeli Irambo, na kanisa ile inaongozwa na mtumishi Reverend Pasteur Mungwete. Aliona heri pamoja na baraza yake wakati tuipate hii msiba ya kumpoteza baba yetu na kaka yetu, na mnaona pale ndo mama tunafanya naye kazi ya Mungu, Mama Bugale pamoja na watoto wake wote. Kabla baba alikuwa mdhaifu, alikuwa anabakia pia kwa kanisa letu Philadelphia Mkukwe, na ni pale alikuwa anatumia meza kila mara. Na mchungaji aliona vema Nifike hapa kama vile delegation ya kanisa la Karmeli Irambo kusudi tusindikize mwili ya ndugu yetu hapo Uvira. Aliona vema mama hataenda yeye peke na watoto, ni lazima nimsindikize katika hii safari ya kuya kuacha mwili wa baba yetu hapo Uvira, pamoja na wandugu tuliweza kusafiri nao kutoka Bukavu. Tulifika hapa kwa salama. Mbele yetu kutoka Bukavu walituombea, kwa sababu katika njia kuna vipingamizi mingi, lakini Mungu alikubali maombi yenu, tulitoka Bukavu kwa salama na kufika hapa kwa salama. Ya pili ni kusema mchungaji Mungwete Pierre pamoja na Wakristo wote wa kanisa la Karmel walisema nilete pole kwa baba mchungaji dua yetu wa kanisa hii, apokee pole kutoka mtumishi kutoka kanisa letu la Karmel. Alisema pia pole kwa ndugu wote kwa baba Michele, anatuma pia pole ifike pia kwao, na pia pole kwa marafiki na majirani ifike pia kwao. Pia kuna kipindi kizuri cha kusikia ushuhuda ya baba, kwa sababu alikaribiana sana na sisi wa pastor, alikaribia mchungaji Mungwete kwa kila saa na kila dakika. Na mimi hapa nilikuwa mmoja katika kiongozi ya selire yetu ya Karmeli Irambo, na mama pale ni evangeliste wa selire ile mimi naongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati sasa ushuhuda wa baba ilikuwa mzuri sana. Alitengeneza na kila mara alikaribia meza, na ile ndio ushuhuda yake alitumika. Lazima ni raporo ilikuwa inaenda kanisa ya Karmeli Irambo, nyingine raporo alikuwa anatia kanisa letu la Mkukwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na kama tunafika tunatia sasa ua.
Kwa niaba ya Balabwe tunaalika jamaa yote ya Balabwe iko katika hii mkutano basimame kwenye wako. Balabwe bote bababa na bamama basimame na babibi yetu na balikazi na wapwa pia na wapwa. Kwa kweli mkubwa wetu Michel wala mtoto wetu Michel alimaliza safari yake katika mavazi meupe, na ile ilitupa shukurani sisi Walabwe sana. Wakati alipokumbwa na ugonjwa hapo Bukavu, aliingiaga mkoma, atukuyuaga kama Mungu atamrudisha. Tazama neema ya Mungu iliona, hapana Michel, utarudia utengeneze huko mtu wangu. Ile ni kweli, msikie, si bahati ya kila mtu na haiko ya kulomba, ni Mungu yeye pekee. Michel alirudishwa mukile kia pare kia koma, hakujitambua. Michel tena akakuwa mtu ameoea mtoto wake, amefanya ndoa, amefanya ndoa hapa, watu wote walimuona, alirudia kwa kazi. Tukashukuru Mungu, hatukuwa tena tunatumainia. Tazama kanisa lisogea sana kanisa sasa, akaungama na alikufa katika mikono ya watumishi wa Mungu ambao walimshindikiza. Kwa kweli jamaa yote ujumla ilishukuru kwa ile kitendo Mungu ametufanyia, na Mungu tunamshukuru mara elfu na maelfu. Hapa tuna shada ya maua ambayo itanyauka, lakini Mungu amemtwika ambayo ataimba hosana milele kwa milele. Asante.
Ni kumshukuru Mungu. Michelle amekuwa mtoto wetu wa pili na alikuwa mwepesi kwa njia mbalimbali. Natumaini niwaambia mara tena ya kwamba Mama Apolina alizaa watoto wane, wavulana wawili na wasichana wawili. Mdogo yangu alifanya kazi ya kiganga kwa Brazzaville, ni huko aliishi na ni huko alikufa. Ameacha watoto 12 ni wazi kama mlivyosikia. Alipokuwa pembeni na neno la Mungu aliweza kuzaa na wamama wawili watoto watatu. Na ilikuwa huzuni kwetu kuona amekwenda pembeni. Hao wamama hawakufia nyumbani, hapana, lakini napenda kumwaga Michelle. Alikuwa mwepesi sana. Mdogo yangu alipokufa kwa Brazzaville, ni yeye nilituma kwenda kumaliza kilio, na mama mwenyewe alikuwa mwepesi sana. Nina huzuni kumpoteza kwa upande wa mwili, lakini kwa roho alipotengeneza maisha yake ilikuwa furaha kubwa kwa ajili ya jamaa. Mungu ampokee katika mavazi meupe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sina maneno mengi ya kusema, nasikia tu kumshukuru Mungu sababu tuliishi na Michelle, alinipenda na mimi nilimpenda sana, lakini Mungu ndio mwenye amempenda zaidi kuliko mimi na kuliko jamaa. Shukuru kwa yote aliyoyafanya kwa jamaa letu na kwa jamaa lake pia. Sema tu asante. Jambo kubwa na kushukuru kuona gisa amemaliza salama. Hiyo ndio ilikuwa susi yangu na ndio ilituma na chunga kuendelea kumuonesha njia za Mungu, na kumwisho kweli nasema asante sababu amemaliza vizuri. Nasikia kumwambia Mungu asante. Hiyo tunashukuru Mungu.
Sawa, tunaendelea ndugu ya marehemu, yaani askofu.
Tutasikiliza kwanza audio ya wenzetu ambao wanakuwa Alemanya mmoja na mwingine anakuwa Amerika. Wametuma neno la kushukuru Mungu na neno la mwisho. Mtawasikia ndipo mkubwa Kasi Pasteur atasema. Asante.
Kaka yangu mpendwa sana Michel, sawa vile naambia kila mtu, siwazii kama hii dunia ingekuwa na mtu wa roho mzuri na upendo sawa wewe. Ulikuwa mtu mkarimu na mwenye upendo sana. Ulikuwa rafiki ya kila mtu. Tangu nilikuwa mtoto nilikuwa najua kama ulikuwa unanipenda sana na ulinishughulikia sana sana. Hata kwa leo mbele ukufe, ulikuwa unaniita kuniambia tu kama unanikumbuka na unanipenda. Na kulikuwa wakati yenye hata nikikwambia niko mkazi, nikwambie kama ninakupenda, uko dada yangu. Haukuwa tu kaka yangu, lakini ulikuwa tena rafiki. Nashukuru Mungu sana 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 kwa kunipatia kaka sawa wewe. Mungu akupumzishe kwa amani, na siku moja tutaonana tena. Basi Mungu akupumzishe.
Anatoka kwa Etats-Unis ndio alikuwa anasema. Tutasikia na furaha Apolline naye atume message. Yeye amesema eti tumshukuru Mungu sababu Mungu amemsaidia kutengeneza maisha yake kisha kupitia kwa mengi, lakini ametengeneza maisha yake. Tena amesema eti tumshukuru kwa yale yote, kama vile Tulinabitu amesema kwa kutushughulikia. Kwa kweli alikuwa mwepesi kama vile baba amesema, amekuwa anatuangalia angalia mara nyingi. Sawa, mimi binafsi wakati nilienda Bideka mu 79 80, na yeye alikuwa Bwindi, ni yeye alikuwa amefika pale Bwindi Bideka kunitizama na kuniletea pesa. Alikuwa naye muinterna, lakini alikuwa anajitahidi anafika, na ile kweli amesema. Na furaha naye pia alisema eti tumshukuru sababu naye amemshughulikia, naye alikuwa anaenda wakati amesoma ku Institut Hekima, alimaliza 4e na akaendelesha 6e na amepata diplome. Kwa kweli alikuwa mwepesi kufika, ni yeye alikuwa anakwenda kutuona, na ni hiyo tumemshukuru Mungu zaidi sababu Mungu amempatia muda wa kutengeneza. Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo, na ni hiyo tunamshukuru Mungu sababu Mungu amempatia muda wa kutengeneza maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Kwa jina la watoto wote ambao tumezaliwa pamoja na ndugu yetu Michel, tuko na ndugu yetu anakuwa kwa Lubumbashi, alitaka kuya lakini amerate vol, na basi atakuya tu. Ndondwa ambalo limeona vyema sisi tuzaliwe katika hili jamaa Ndondwa. Na sasa kwa leo tumempoteza ndugu yetu Michel ambaye alikuwa miguu yetu, ambaye aliweza kutusaidia sana. Kwa kweli Michel sisi tulimjua ya kama ni mtu ya kujidebrouiller, na sisi wote katika jamaa tulikuwa tunapata shida magumu, Mwenye alikuwa mwepesi kwa kwenda kufanya ile kazi alikuwa Michel. Na hata hiyo wakati anagonjwa ilikuwa tu vile vile, haungejua ya kama Michel ni mgonjwa, alikuwa anaenda tu. Na sasa hii kifo yake inatuletea true kabambi katika jamaa letu. Basi taomba Mungu, hata Mungu anaweza kutusaidia tupate wengine Michel mwenye ataendelesha ile kazi ambaye alikuwa anafanya. Tunajua ya kama umevumilia mengi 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 mengi, lakini kwa mwisho Mungu amekufariji na Michel ametengeneza, na ile imetuletea furaha kabambi kuona ya kama kweli Michel amemaliza kwa amani, na ndio ilikuwa kilio yako. Na sisi kama jamaa ya ndugu Michel tuko nyuma yako, tutakusaidia, tutakuwa nyuma yako katika yote utapata, katika magumu utapata, tutakuwa nyuma yako. Usiwaze ya kama vile Michel anaenda hakuna tena mwingine, lakini tuko nyuma yako kusudi hawa watoto Michel ametuachia waendelee mbele zaidi. Tunamshukuru Mungu. Na sasa kwa ile kazi yote Michel amefanya kwa jamaa letu, tuko na fungo la maua. Lakini ile fungo la maua tunajua ya kama sasa hivi kisha siku mbili siku tatu litanyauka. Lakini Michel apokee taji huku mbinguni kwa ile kazi yote amefanya kwa jamaa Ndondo. Amen.
Ngoja kidogo kwanza wajukuu. Mzee anasema kwamba mchungaji Ngozi aseme kwanza mbele wajukuu watoto watasema. Karibu baba.
Huyu kijana Michel ni mtoto nimelea kwa mikono yangu kwa muda wote wakati alizaliwa, na kama mwenzangu sijui kama Andre Chefika alifika na Rossignol Ezekia, kama wale wangekuwa ni wale tungekuwa pamoja nao hapa. Tulikuwa tunalelewa katika mikono ya mzee. Wakati walitelemuka Lemera, tulikuja na wao kama walimu kutoka Ecole des Moniteurs. Ni walimu walitufundisha hesabu, na mkubwa yake Wigita tuandikia Kifaransa ndani ya mabuku, na tuliamua kutelemuka na mwalimu wa namna yule huku. Na pamoja na kwa mwalimu mzazi, baba yangu alikuja kunikabidhi kwa mikono yake. Ninapendaka kusema maneno kama mtu akingali hai, sababu hii maneno tunafanya hapa ni mzee njoo iko anaisikia na jamaa. Yeye huyu kijana alihama tangu alitoka duniani, alikwenda karibu na Kristo ule ambaye amemkiri, kama vile maandiko yamesema, heri mwanzo wa neno kuliko mwisho wake. Ile neno Ina nafasi yake kutamkwa hapa leo. Hapa kwa kitabu cha Ayubu nilikuwa sielewi namna gani wanaume watatu walikuja katika hizo nchi za mashariki. Kulikuwa kwa wanaume matajiri wa akili, kama vile mlivyoona wale wa majusi wa kutoka mashariki, kulikuwa wanaume wa akili tena matajiri. Lakini mbele ya msiba uliompata Ayubu, kama nilisoma hii mlango wa pili kuanzia shairi 11 ya Ayubu, wanaume watatu wanakuja, watu wazima wa akili na matajiri katika nchi hizi za mashariki, nchi ya Usi, na walimaliza siku 7 wako wanamwangalia. Kama nilifika jana, ni ile nilianza kuangalia nitaanzia namna gani. Kama ninaona mzee, nilishindwa kusema, nikasema kumbe yale maandiko nakuwa nahubiri na kujiuliza maswali inanipata. Nilishindwa kusema, nitasema nini? Niliangalia hao wanaume watatu walikuja ni kuja kufariji Ayubu, lakini walimaliza siku 7. Ukisoma hii mlango ya pili ya Ayubu, unaanzia kwa shairi ya 11 na telemuko na maliza. Wako wanaangalia tu, hakuna wa kusemesha mwingine. Sasa uko na fariji mwenzako namna gani? Kwa mnaangaliana. Nilienda kumuona mzee usiku kusema tufanye maombi. Ni mzee ambaye analea watoto wengi. Kama wangepata nafasi mungewaona, na muko katikati ya mkutano na wengine hawako hapa. Basi ninamshukuru Mungu kuona muda huu. Mimi niliyemlea, nilikuwa natumainia kwamba wale tuliowalea ni wale wangeleta maua kwetu. Kama sisi tunaanza kufanya hivyo, ndio maana niliwaambia ninavunjika mgongo kabisa. Michelle alitutokesha mimi na Andrea Shefuka na Ezekia, mlimuita Rusinyole huku ni Ezekia. Labda ningeuliza mtu mmoja kutoka mzee na Mjanda, sababu alikuwa mdogo yake, asimame mmoja wa ile jamaa, huyu Gomera. Basi kwa muda huu tungeweza kusema mengi, lakini Biblia inasema. Nashukuru kuona mzee uhodari yake hata kwa saa hii. Hatuna tena watu wengi sisi. Kama hamtasikia huyu nguzo ambaye angali anabakia, mtachelewa katika maneno. Nasikiaga mnasema biblioteki, alikuwa biblioteki, alikuwa biblioteki. Sawa sawa, mumkonsulte kama akingali. Ni mwingine nimsikia alimuita dictionnaire jana, mkonsulte dictionnaire kama akingali. Mimi nilipata mengi sana kwake. Ni mwalimu wa hesabu kwangu, na mkuu yake Rwigita mwalimu wa Kifaransa. Sisi tulikuwa na mabuku ile Brio, mzee Rwigita aliijaza. Sie ni kama vitu ya memoire, tulikimbia na zile buku. Jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana. Karibu watoto. Karibu watoto.
Shukrani kubwa sana, kwa maana hata Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, katika furaha na katika huzuni nafaa kumshukuru Mungu. Tunasema asante kwa kazi kubwa ambayo baba yetu alitufanyia sisi watoto wake. Mara mingi nilikuwa naikala na papa, ananiambia, mtoto wangu, kuwa mnajiumbia moyo wa upendo, kuwe kama mimi baba yenu. Mara mingi alikuwa anapenda kunielezea vile. Basi papa, tunasema asante. Kama vile mlishasikia alisema alikuwa shujaa, na ni kweli kabisa, papa alikuwa shujaa sana. Basi tunatoa tena shukrani kubwa kwa mama yetu, Mama Selua, kwa kazi kubwa ambayo alifanyia papa. Alimvumilia katika magonjwa yake yote hadi mwisho. Tunasema asante mama. Pia tunasema tena shukrani kubwa kwa baba yetu kwa kumaliza kazi yake vizuri. Kama vile Biblia inasema, heri mwisho kuliko mwanzo. Hiyo ni moyo faraja ambayo tuko nayo. Tunashukuru papa amemaliza kazi yake vizuri. Asante sana.
Kanisa la Mungu, jambo. Kwanza namshukuru Mungu maana baba yangu amemaliza vizuri. Ile ndio ya maana. Nina imani Yesu atapokea roho yake. Ya pili, nashukuru mama alipiganisha hadi dakika ya mwisho. Mungu amzidishie na aendelee kumbariki. Ya tatu, Papa Michel kwangu au kwetu sisi wote alikuwa conseiller zaidi kwa mambo ya masomo. Alikuwa na bugale na waloko yako kama msomi, maisha yenu kazi yenu, mjikaze msome. Zaidi ya yote alikuwa anasema usiniangalie mimi, uende kwa tate yako Kavuye akupatie Biblia, ujikaze na wewe siku moja kwa pastor. Papa, merci. Yesu ampokee mahali pema. Asante. Na mwisho tutaremettre hii shada ya maua ilipita kao nyauka, lakini Bwana apokee roho yake. Amen.
Wajukuu mara moja.
Tunamshukuru kwanza Mungu kwa sababu alipatia babu yetu nafasi ya kutengeneza maisha yake, na neno la pili ni kumwombea Mungu apate kupumzisha mwili wake nafasi nzuri. Ndio, hatuna mengi ya kusema, lakini tutamkumbuka sana daima, sababu ni babu ambaye nilikuwa nampenda sana tena sana. Mungu ndo aliyempenda sana kutushinda. Na nakumbuka wakati nilikuwa nafika kwake Bukavu, tunatembea naye, tunamtembeza tembeza, ananiambia mjukuu wangu soma soma, kuniuliza sana ya masomo. Ndio, na nakumbuka jina ambalo alikuwa anazoea kuniita sana ilikuwa Bofre Bofre. Leo tena ule Bofre ndio hivyo anatuacha, hatuko tena naye. Asante. Na kidogo ni maua ambayo tunapasha na tuko nayo hapa. Asante.
Marehemu sasa, wajomba wa marehemu karibu, wajomba karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wajomba Balingi, Bene Kitanga, Bene Luusi, tunakuwa na huzuni ya kuachana na mpwa yetu. Kwa kweli, kama vile walisema, amekuwa mwanaume kwetu. Kabla hajapanda Bukavu, alifika mara kwa mara kuona wajomba zake. Yeye alifika mara kwa mara, na tukajua kama huyu kwa kweli anajua wajomba zake na aliwapenda kabisa. Ninakumbuka siku moja Mzee Lungu aliniambia, asema ona kitu Michel ananiachia. Nikasema ndiyo, bugia, ukibugie kabisa, ni mtoto wako anakupatia, ukiteremshe polepole ni cha kwako. Aliwaona kila wakati, wakati alikuwa hapa. Na wakati alihamia Bukavu, siku moja tulikutana naye hapa, akaniambia, kaka, naenda kuona babu pale chini. Nikamwambia ndiyo, ni vizuri ufike umuone. Hii inamaanisha kama aliwatembelea mara kwa mara, aliwajua wajomba zake, aliwajua kabisa, aliwajua. Tunakuwa na ile huzuni ya kuachwa naye. Mimi ni wa ndani kabisa, au baba yake ya huyu, babu yake ya huyu alikuwa mjomba wa baba pia. Sisi tulikula matunda ile babu yake alipatia baba, baba yangu mzazi. Hapo zamani mwenye alikuwa anapendwa alikuwa anapewa mtumbu, naye alimuuzia baba mtumbu, akamwambia kamata ulishe mo watoto. Donc mimi nimekuwa mtoto wa Nabushabe. Amen. Nitawaonesha mdogo yake Nabushabe mwenye iko hapa leo. Hayupo. Yuko wapi? Tuko na Nabushabe hapa. Yuko wapi? Aha, njoo. Huyu njoo Nabushabe alibakia. Na huyu kuya wakuona wako na wanainua vichwa hawakuona. Kuya wakuone mzuri. Wako wanainua vichwa hivi hawakuona. Huyu njoo Nabushabe alibakia. Ningesi wa ndugu zangu wamjue huyu kama yuko. Nabushabe hakufa, iko. Amen. Nilifika kwake jana juzi kumuona, kumwambia habari ya kilio, na nikamwambia kama hapana, bali taenda kule kwa babu. Balago bali tafika kule, msiwe na mawazo mengine mengine, bali fika. Wakina Kasikile wote ni wadogo zangu mimi, kufuatana na ile ule mwendo ule kile kitofu jinsi kimeenda. Basi Michel, Amecheza na ulimwengu, lakini kwa neema Mungu alimtafuta. Nilipata habari tu, watoto zake wananiambia nyumbani, asema Papa Michel alitengeneza maisha yake kanisani leo. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Mungu alimtayarisha kwa wakati wa mwisho. Sisi wajomba zake tunafurahia hiyo, tunasema apumzike kwa amani. Ile shara tutampa sasa hivi itaharibika, lakini najua ya kwamba Mungu aliyemtafuta anamweka pahali pema. Amen.
Tunaalika watoto wa misioni, watoto wa misioni.
Pita hapa kuhusu Michel na zinatupatia moyo. Kaka yetu Michel kama vile mnamjua ni mtoto wa nabii na yeye pia ni nabii. Michel jinsi alitembea watu wote wameona, lakini Michel alikuwa nabii. Michel ametukuta njiani na ametufunza neno la Mungu. Michel ametuambia hivi, msife moyo, mbingu tutaingia. Na huko majina yetu yameandikwa na wataita kila jamaa ya Kasenga Misioni, tutaingia sote mbinguni. Michel ametuambia hili. Kwa hiyo nitakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha sote tunazingatia ile kama Biblia yote ile. Tunasubiri pale asome.
Tunasoma kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 na mstari wake wa 7 wa 16. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Naomba wandugu hapa turepete ile verse sababu tunaijua sote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu bali awe na uzima wa milele. Ndiyo kweli mwisho wetu sote tunataka uwe mzuri, na kwa ajili ya ile tutaomba hapa mapasteri watuombee sote tuwe na mwisho mzuri. Marevera ambao wanakuwa hapa tunawasihi watuombee kabisa, sote tuwe na mwisho mzuri. Kweli hali ya kaka yetu Michel tumeifurahia sana, sababu anakuwa na mwisho mzuri, na sisi sote tunapaswa tuwe na mwisho mzuri, na mbingu tuzione ile majina ambayo imeandikwa huko mbinguni yetu tuitike. Michel ametuomba. Sawa, tutakwenda kuimba namba 79 na baadaye watatuombea.
Wimbo wa 79. Maisha fupi ya huku dunia yanayofanana safari mkononi.
Tunakushukuru mchana wa leo. Hata kama ni mchana mzito kwetu, lakini shetu tuseme asante kwako. Hata kama umekuwa mchana mgumu, wewe unaweza kuurahisisha na kuwa mchana mwepesi. Kundi hili ambalo linapiga magoti wanakuwa watoto ambao wamelelewa na Baba Kavuye na mama na Bujambe. Wanaomba uwasaidie katika mwendo wao hapa chini, uwasaidie katika mwendo mzito ambao wanakuwa nao hapa chini, ili siku moja wapate kumaliza safari vizuri. Usiwapungukie chochote Bwana. Imarisha imani yao, wakutegemee wewe tu siku zao zote za maisha. Ninawaacha katika vitanga vya mikono yako, wabarikiwe na wewe. Amena. Amena. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tufurahi kwa kila jambo, na mambo yote ni mazuri kwa wote wampendao Bwana. Mheshimiwa Honorable, karibu. Excellence honoraire, karibu. Maire adjoint, karibu. Hapa nita wapresenti wale tuko nao hapa. Afya katika mkoa wa Sud Kivu atawasalimia kwa kupunga mkono. Karibu. Tunakuwa hapa na mama Honorable Furahisha, mmoja wa wabunge wetu katika mkoa wetu wa Sud Kivu. Mama anawapungia mkono. Tunakuwa hapa na mbunge mwingine ambaye ameshindikiza mheshimiwa, ila sijajua jina lake. Ndondwa ni wa jamaa, lakini hata hivyo ni wa jamaa kwa upande wa serikali, ni mbunge wetu katika mkoa wetu wa Sud Kivu, atawapungia mkono kwa upande wa serikali. Ndiyo, pia tuna mheshimiwa waziri mstaafu wa miundombinu La Fantaisie Digaya, atawapungia mkono pia. Pia ninakuwa na makamu meya wa jiji la Uvira Bwana Kapenda Kifara, naye atawapungia mkono. Asanteni sana. Sasa tutakuwa na neno fupi fupi kwa kila mmoja. Alo, kwa hiyo ninataka kusema kwamba sisi serikali ya Uvira tunaleta pole kwa jamaa lote la Balabwe, tunaleta pole kwa Mheshimiwa Revera Amos Kavuye Ndondwa baba yetu, tunaleta pole kwa mke wa marehemu, tunaleta pia pole kwa wana wa marehemu na wajukuu. Na neno letu la pole tunalitoa katika kitabu cha Ezekieli 24:16 linasema, E mwana wa Adamu, funga mkaba wako, leo nitakuondolea yule ambaye unayempenda. Usilie, usihuzunike na usile chakula cha matanga. Akasema, Bwana aliniambia asubuhi na jioni mke wangu akafa. Ni kusema sisi sote tuko hapa tu wafu. Siku moja tutapita, na siku moja watasema ulitoka kwa mavumbi na kwa vumbi umerudi. Kila mmoja wetu awe na hilo katika maisha yake na kukumbuka kuwa tayari kwa kwenda upande wa pili tukiwa na mavazi meupe. Nimalize na neno la serikali la mahali. Ijumaa ama jana Jumamosi, watu wengi waliamka Uvira wanaoga, Wanawoga ya kusema kwamba kutakuwa maandamano makubwa tena makali ya kuanzia Kasenga kwenda kubomoa nyumba za Banyamulenge, Songo, Kabindula na Nyamianda. Lakini niliambia watu wote wa Uvira, watu wote waende kwa kazi zao. Hakuna mwanadamu aliye na ruhusa wa kutoa uhai wa mwanadamu mwingine. Aliyepanda uhai ni Mungu peke yake, na anaye uwezo wa kuondoa ni Mungu peke yake. Pepo zote za ukabila, pepo zote za kuweza kuchukia mtu mwingine sababu ya rangi yake, sababu ya dini yake, pepo za mauaji katika jiji zishindwe kwa jina la Yesu. Amen. Hicho kitu tunakipinga Uvira. Awe mgeni ameingia kwa malango yetu, aishi kwa kutii sheria za nchi ya Kongo, na wananchi wa Kongo waishi kwa kuheshimia sheria zote za Kongo. Kusiwe mtu wa kutoka kwake, mvulana ama msichana, mama au baba, kutoka kwake kwenda na mpanga kukata kichwa, kukata kiuno, kupasula tumbo la mwanadamu ambaye Mungu aliweza kumuumba. Raia Mungu ananifuata? Kwa kuwa hiyo ni laana, ni laana, ni laana kwa nchi, kwa mkoa na kwa jiji na kwa tarafa. Tusitumie mbinu za adui. Adui iko nataka kutucheza mchezo, anawalipa watu waje huku, wale watu wafanye mauaji, alafu atakuwa na kisingizio. Wafaransa mnasema alibi, awe na kisingizio cha kuingia Uvira, Bukavu ama Goma kwamba anakuja kumaliza vita ya kuua ndugu zake. Hapana, sisi tunasema anayeipenda nchi aingie kwa jeshi la nchi na akutane wengine kwenye front, apigane, na kama vita itaingia Rwanda aingie Rwanda. Lakini wakuleta vita hapa Uvira, nyinyi ni watoto. Tangu 91 baadhi ya watoto hawakuona mambo tulipitia. 96 vichwa vya watu vimekatwa na uchi umepita barabarani. Mwisho wa hiyo ilileta nini? Ninawaomba samahani raia, vijana wapendwa wote mliopo hapa, hicho kitu kisitukie hapa kwetu Uvira. Hapana kuchukia mwenzako sababu ni Mfuliru, wewe uko Muvira. Unachukia Muvira, unachukia Mfuliru. Mfuliru anachukia Mnyamulenge, Mnyamulenge anachukia Mfuliru na kadhalika. Hivyo vitu katika maandiko. Najua Kasenga si ndo tumetoka kufanya miaka 100 hapa, kusherehekea miaka 100, miaka 100 ya Injili. Injili inatuambia tuuane. Angalia, tuko tunazika ndugu yetu kwa heshima, sababu aligonjwa na Mungu akamvuna. Mungu amempenda zaidi yetu na ni heshima. Tushukuru kwa makofi yetu wa ndugu wa Bukavu wenye walileta maiti hapa, wamesafiri na kuleta maiti kanisa la Bukavu. Wapendwa wote walioko Bukavu, Wavira na Wafuliru, makofi yetu tena kwao. Wanatufanyia kazi kubwa sana kila mara kutuletea wandugu. Kashombani walimleta na wengine ambao walikuwa kabla yao. Kwa hiyo hatuna mengi, tunawatakia pole kwa wote wana wa Kasenga na watu wa Uvira kwa kumpoteza baba. Bwana Yesu ambariki kila mmoja.
Ndiyo, mtatuhurumia kidogo. Tunawashukuru na tunasema kwamba kesho tutatinda msiba hapa kwenye upango wa kanisa.
Karibu mtushiriki kama mlivyo.
Shinda kaburi na mauti. Asante kwa mkutano mzima huu ambao umeukusanyisha mahali hapa. Tunashukuru kwa mengi ya faraja tumeyapokea. Ache uwe msaada kwetu leo na hata daima. Bwana Yesu, tunakuonyesha yanayosalia pia. Tuna imani ya kwamba ni wewe utaongoza msafara utakaojielekeza hadi mwisho, tutaona utukufu wako. Tumeanza na tumemaliza, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana ni yeye tu anaweza kuwalinda nyinyi ili msianguke na kuwasimamisha imara mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Ni yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amen.
Watu vijana lengea pale Rutemba ndipo tutakwenda. Nenda kimcha.
Tunakuwa mbele yako tena kwa saizi tukienda kuleta sifa na shukurani kwa sababu umetuongoza kutoka kanisani na kutuneemesha tupate kufika hapa tulikusudia kama tutakuwa. Na sasa tumekwisha kuwasili hapa Baba wa mbingu. Tunahitaji lolote tunataka kulifanya hapa, we muongozi katika yote. Tunakwenda kuacha programu zote zitakazopita hapa mikononi mwako, tusaidie katika yote, na yoyote inaweza kuinuka kwa ajili ya kazi tunataka kuifanya hapa, tunaifungia kazi kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji uanze na sisi, tutakapomaliza tena tutasifu jina lako. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Katika mwili atavuna uharibifu, tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu ya neema kubwa kabisa, tumekubaliwa na Mungu kwa neema kubwa zaidi, Pata kumutumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka ku
Mchungaji Kichinda, naomba Mungu.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuwa hapa kwenye ukingo wa kaburi, nyumba ya mwisho ya mwanadamu. Nahitaji faraja zako kuwa kwetu. Asante kwa kuwa wewe ile mbegu ya neno lako ambalo limepandwa ndani ya ndugu Michel alikumbuka, na unasema heri mwisho kuliko mwanzo. Bariki kazi zote zitafanyika hapa, zifanyike chini ya uongozi wa Roho wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tushushe sasa.
Hii ingine ya
Hapa na pale.
Kakosa kadogo. Sogeza tena. Bomole ngambo moya. Bomola huku chini. Bomola huku udongo.
Kanga pale vile. Bien, souple. Toto moko. Haiwezi pita. Haiwezi pita kwa kamba.
Ile tafari ya kule.
Tulikuwa bamba mtu ile tafari kule.
Wafundi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.